Kwa wewe ambaye unafikiria kufuga, ambaye unatamani sana ufugaji lakini bado hujaanza, au huenda umeanza lakini safari yako imekuwa ni ya misukosuko, kitu pekee ambacho ninakushauri ni kusikiliza hii video mpaka mwishoni, kwa sababu hii video itabadilisha maisha yako ya ufugaji na itakufanya uweze kuwa sehemu ya wale wafugaji ambao wanapata faida na miradi yao inasonga mbele. Kumekuwa kuna wafugaji wengi ambao wanafuga lakini hakuna hatua ambayo inaonekana kwenda mbele, au hakuna faida ambayo wanaipata kwa sababu ya makosa madogo madogo sana wanayoyafanya. Sasa kwenye hii video mimi hapa ninakwenda kukupatia mbinu ambazo zitakufanikisha na zitakufanya wewe uweze kupata faida kiurahisi kabisa. Kabla hatujafikiria kuhusiana na masoko na swala zima la mitaji, changamoto ya kwanza ambayo ninaona ni vizuri sana nikawapitisha kwa wewe ambaye unafikiria kuanza kufuga ni changamoto ya vifo kwenye ufugaji wa kuku. Hii changamoto ya vifo inachukua eneo kubwa sana na inachukua nafasi kubwa sana kuwafanya wafugaji wengi waweze kukata tamaa pale ambapo wanakuwa wanaingia kwenye ufugaji. Kwa asilimia kubwa vifo vingi vimekuwa vikipatikana kutokana na magonjwa ambayo yanakuwa yanawashambulia kuku kwa wale wafugaji, na magonjwa ambayo yanaongoza kwa kuua kuku wengi ni magonjwa ya virusi yanayotokana na virusi. Haya ni magonjwa ambayo kama yataingia bandani kwako basi ni vigumu sana kuwapatia tiba. Njia pekee ya kutibu haya magonjwa ni chanjo. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unafikiria kufuga au ambaye unapata misukosuko kwenye kufuga, unapaswa kuwa vizuri kwenye kipengele cha chanjo. Na chanjo ambazo tunawapa kuku kawaida ni chanjo 5. Sasa hizi chanjo inapaswa kuku wapewe kwa muda sahihi, sio kuwacheleweshea. Hii chanjo maana yake ikiingia kwenye mwili wa kuku inafanya kazi ule muda stahiki ambao unastahili. Kwa mfano, kuku kifaranga baada ya wiki moja kufikisha siku 7 anatakiwa apewe Newcastle. Akifikisha siku 14 inapaswa apewe chanjo ya gombolo. Siku ya 21 arudiwe Newcastle, na siku ya 28 apewe gombolo. Siku ya 35 kuku anapaswa apewe chanjo ya ndui. Sasa hizi chanjo ni muhimu sana wakapatiwa kuku kwa wakati sahihi. Kama utawacheleweshea kuku kuwapa hizi chanjo, unaweza ukawachanja lakini zisifanye kazi vizuri. Na utunzaji wa chanjo na namna ya kuwapa chanjo kuku ni changamoto kubwa sana kwa wafugaji wengi, inayopelekea kupata vifo vingi sana. Kuna mambo mengi sana kuhusiana na elimu ya chanjo. Kitu ambacho ninaweza nikakushauri, kwa sababu ya muda siwezi nikazungumza yote hapa, ujiunge na kundi letu la WhatsApp kwa shilingi 5,000. Kujiunga na kundi letu la WhatsApp ni shilingi 5,000 kwa muda wa miezi miwili. Kule utapata elimu stahiki kabisa, utapata elimu ya mambo mengi sana yanayohusiana na wafugaji. Kwani wafugaji wengi sana wamejiunga na kundi letu kwa shilingi 5,000, wamepunguza changamoto nyingi sana, sambamba na kupunguza hasara kubwa ambazo walikuwa wanazipata kabla hawajajiunga na kundi letu la mafunzo. Kundi letu ukijiunga nalo, ukitutafuta kupitia hiyo namba kwa WhatsApp au unaweza ukatupigia hiyo namba, tutakuunganisha na kundi letu kwa shilingi 5,000. Ni kundi ambalo limewasaidia wafugaji wengi sana. Jambo jingine la msingi kabisa kwa wewe mtu ambaye unafikiria kuanza kufuga au kwenye ufugaji wako kuna misukosuko mingi ni uleaji wa vifaranga. Vifaranga kuwalea kutokea siku ya kwanza mpaka wanapofikisha miezi miwili panahitaji umakini sana, na unapaswa hilo jambo kulifanya katika ubora sahihi kabisa. Kwa mfano, ukianza na swala zima la joto, namna ambavyo una joto sahihi utawekea vifaranga wako, chakula bora ambacho kinakuwa kina viinilishe bora kabisa kwa ajili ya vifaranga. Pia mambo ya viinilishe vya kama vile vitamini ni muhimu sana kuvijua. Haya mambo yote haya kama utajiunga na kundi letu la ufugaji, unaweza ukajifunza kwa usahihi kabisa na kwa vitendo, kwa sababu sisi tunao vifaranga ambao kila siku tunakuwa tunaelekeza namna ambavyo unaweza ukawalea vifaranga kutokana na umri wao. Kupitia kundi letu la WhatsApp sisi tuna wafugaji ambao tunawalea tokea wakiwa na vifaranga wa siku moja mpaka wanapofikisha miezi miwili, wanapata mafanikio makubwa sana ukilinganisha na vile ambavyo walikuwa hawajajiunga na kundi letu la WhatsApp la ufugaji.
Jambo jingine, unapaswa kuwapa kuku wako chakula ambacho kinakuwa kina viinilishe sahihi. Moja ya sehemu ambayo wafugaji wengi wamekuwa wakikosea ni kwenye chakula. Unakuta mfugaji anampa kuku chakula ambacho hakina viinilishe sahihi, na hivyo kupelekea magonjwa kama vile magonjwa ya kuhara, udumavu, kuku kuvaa makoti. Hayo ni magonjwa ambayo wafugaji wengi wanakumbana nayo kutokana na vyakula ambavyo wanawapatia kuku. Kwa mfano tu mzuri, kama unatumia chakula cha dukani cha makampuni ambayo yanachanganya vizuri kabisa chakula, unakuta kuku wanaenda vizuri kabisa. Sasa unapoanza kuwachanganyia chakula, hapo ndipo ambapo unaona shida nyingi zinaanza kutokea kwa kuku wako, kwa mfano kuvaa makoti. Sasa sisi kama KingoFarm tunayo kanuni ambayo ipo kwenye kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji. Hii kanuni itakusaidia wewe mfugaji kuweza kuchanganya chakula kwa usahihi kabisa. Tena tumeipa na maelezo, utapata maelekezo ya namna ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukajitengenezea chakula kwa usahihi na kwa ubora wa hali ya juu na kuwafanya kuku wako waweze kuwa na afya nzuri ukilinganisha na vile ambavyo labda ungepata kanuni sehemu nyingine, unawachanganyia kuku wako wanapata shida, wanakufa. Na hichi kitabu kinauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo kwa shilingi 10,000 utaokoa vitu vingi sana, kwa sababu pia kwenye hichi kitabu humu ndani kuna mambo mengi sana ikihusiana na magonjwa na namna vile ambavyo unaweza ukatibu, tena hata kwa kutumia tiba mbadala. Pia kwenye hichi kitabu humu ndani unakutana na namna ambavyo unaweza ukalea kifaranga wa siku moja mpaka miezi miwili. Jambo jingine la msingi kabisa kwa wewe ambaye unafikiria kuanza kufuga ni kuwa na mtu ambaye atakushika mkono kwa zile sehemu ambazo utakuwa huzijui kwa kipindi chote cha ufugaji. Kwa mfano, kuna baadhi ya magonjwa yanaweza yakawa yanatokea bandani kwako, hujui ufanye kitu gani. Basi ukiwa na huyu mtu ndio mtu pekee ambaye atakuwa anakuambia fanya hivi na hivi. Na huyu mtu inapaswa uwe na mtu ambaye ameshapata mafanikio kwenye ufugaji wa kuku. Mtu ambaye ameshawahi kufuga, ameshapita hatua ambayo wewe unakwenda kuianza. Kwa hiyo huyu atakuwa ni kama mentor hivi, atakuwa ni mtu ambaye anakusimamia mradi wako. Kwa mfano sisi KingoFarm, ukijiunga na kundi letu ni tosha kabisa kwamba umejiunga na hii huduma, tutakuwa tunasimamia kila kitu. Sisi tunasimamia hadi kwenye mauzo, hadi kwenye kuwauza kuku wako pia tunakusimamia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na huyu mtu, kwa sababu kuna baadhi ya magonjwa unaweza ukaenda dukani ukanunua dawa ambayo sio sahihi, na hivyo utakuwa unapoteza pesa. Ukiwa na mtu sahihi ambaye anayajua vizuri magonjwa, atakuelekeza na utanunua dawa sahihi kwa huo ugonjwa. Kupitia hizi mbinu ambazo nimekufundisha hapa kwenye hii video, ninaweza nikasema asanteni kwa kutazama hii video, na ninakutakia utazamaji wa video nyingine zinazokuja mwema kabisa. Na kama hujasubscribe basi fanya kusubscribe.